There's no place for argument. You are God all by yourself.
Ni matumaini yangu ya kwamba umelindwa na uko mzima mahali pale ulipo. Nashukuru Mungu ni kwa ajili ya siku ingine njema ambayo ametupa ili tukahimizane kwa neno la Mungu, tukatiane moyo, tukainuane. Katika wakati kama huu, najua kwamba ni wakati ambao tunahitaji maombi zaidi, ni wakati ambao tunahitaji kutiana moyo zaidi. Kwa maana najua kwamba mioyo ya wengi inaumia, inasononeka, wengine pia wanajisumbua, they have a lot of worries in their lives. Kwa majina ni Mchungaji John Kimina, AIC Kayole West Jacaranda, na kukaribisha katika programu yetu ya siku ya leo ya maombi, na najua kwamba Mungu atakubariki. Ni kawaida yetu kwamba kila Tuesday na Thursday tunakuanga na wakati wa kuhimizana pamoja kwa neno la Mungu na kuomba pamoja. Najua kwamba umekuwa ukibarikiwa na pia utabarikiwa tena. Siku ya leo naomba ili tukainuane, tukajengane katika hali ya kuwa na furaha na amani katika mateso. Joy and peace in suffering. Najua kwamba tukiyaona maneno haya ni maneno ambayo kana kwamba yanakanganya, it's kind of iron in itself, ama wengine wanasema kwamba is sarcasm. Lakini tukiwa ndani ya Mungu, wakati tunayapitia mateso, yuko pale pamoja nasi ili atupe amani na furaha yake izidi kuendelea na kututia nguvu katika maisha yetu. Tukisoma pamoja katika kitabu cha Wafilipi sura ile ya 4, mstari ule wa 4 tukiteremka hadi ule wa 7. Mungu najua kwamba kuna jambo la kunena nasi wakati kama maandiko inasema hivi: furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Upole wenu na ujulikane na watu wote, Bwana yu karibu. Msijisumbue kwa jambo lolote, bali katika kila jambo kwa kuomba na kusihi pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Nayo amani ya Mungu inayopita fahamu zote itailinda mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuombe. Baba na Mungu wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo tunasema asante ni kwa ajili ya masaa mazuri haya ambayo umetupa ili tukajengane ni kwa neno lako. Asante kwa ajili ya msikilizaji mahali pale alipo. Baba, naomba kwamba na ukatubarikie sie wote pamoja, nena nasi, tutie moyo na ukatuinue, kwa maana tunangojea kutoka kwako. Mie kama mtumishi wako naomba ili ukanitumie kama chombo chako, na neno lako hili likatujenge likatuinue. Kwa Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Kama vile tumesema kwamba tunatiana moyo kuhusu kuwa na furaha na amani katika mateso. Najua wakati mateso yamekuwa mengi, jambo ambalo ni dhahiri ni kwamba moyo wa mwanadamu ama moyo wa mtu yeyote ile utakuwa na kuhuzunika, utakuwa na kusononeka, utakuwa na kufinyiliwa. Lakini huo wakati wa kufinyiliwa, huo wakati wa kutoa majozi, huo wakati wa kulia, huo wakati ambao ni wakati wa kujisumbua, mahali pale pale Mungu anaweza kukuhudumia kupitia uwezo wa Roho Mtakatifu ili akupe amani na akupe furaha wakati kama ule. Nini ambayo tunaweza fanya ili tuwe na furaha na amani wakati wa mateso? Jambo la kwanza ni vizuri kuelewa ya kwamba hauko peke yako mahali pale. Yale mateso unayapitia, kile unachokipitia, yale kule kusumbuka ambako uko ndani yake, hauko peke yako. Mungu yuko pamoja nawe, anakuona na anakuelewa. In fact, yeye mwenyewe anajua mahala ambako umetoka wakati wa uzuri, wakati wa mateso ako pamoja nawe, na hata uzuri ambao umeweka ni kwa sababu yako, ako pamoja nawe ili akupeleke ukapita. Unajua kwamba anasema kwamba hata katika uvuli wa mauti atakuwa pamoja nasi, hata tuacha kama watoto mayatima. Bwana Yesu asifiwe. Sijui wakati kama huu ni mateso ya aina gani yale ambayo unayapitia, tukijua ya kwamba wakati huu wa corona, this pandemic is making many of us to be suffering. But in all these sufferings, God is with us. We are not alone. Hauko peke yako. Mungu yuko pamoja nawe, anakuelewa, anakujua yote ambayo unayapitia, anakujua na anakuelewa. Na ikiwa kuna kitu ambacho unaweza fanya ni kufurahia, ni kwa maana unajua kana kwamba hauko peke yako. In fact, ongeza furaha yako, ni kwa maana mwenye nguvu anayeelewa mambo yote ako pamoja na wewe. Ndio maana Paulo anasema kwamba furahini katika Bwana siku zote, na tena nasema furahini. Naona hapo ni furaha ambayo imepita kiasi, furaha ambayo imekithiri, imekolea. Unafurahia wakati wa kuwa na furaha, ni kwa maana mambo ni mazuri. Wakati mateso yamekuja pia unaongeza kufurahia, ni kwa maana hauko peke yako, uko na Mungu.
Na wakati unafurahia, kwa maana unajua kana kwamba Mungu yuko pamoja nawe, atakutia nguvu mpya, atakupea matumaini mapya, atakupea uweza mpya wa kuendelea kukabiliana na lile jambo ambalo linakusukuma, ile jambo ambalo linakufinya, ile jambo ambalo linakufanya moyo wako na usononeke. Yeye Mungu atakutia nguvu. Nakumbuka mahali pengine akisema kwamba, sijui ni Nehemia, anasema kwamba furaha ya Kristo, furaha ya Mungu ndiyo nguvu yetu. The joy of the Lord is our strength. Now when you are joyful in the Lord, you will have the strength to take you through what you are passing through. Jambo la pili, wakati umejua kwamba uko na Mungu, utakuwa na wakati wa kusema kwamba uko na mahala ambako unaweza jishikilia na ukawa salama, mahala ambako unaweza mimina moyo wako, mahala ambako unaweza mimina maisha yako, mateso yako, yale mambo ambayo yanakusumbua, na hautajisumbua. Hautajisumbua ni kwa maana unajua kana kwamba hauko peke yako, na mwenye uko naye ni mwaminifu, na utayamimina mahitaji yako kwake, utamimina mateso yako kwake, na yeye mwenyewe unajua kwamba uko na amani, ni kwa maana atashughulika ni kwa ajili yako. Na ndio maana Paulo anasema kwamba msijisumbue kwa jambo lolote, bali katika kila jambo kwa kuomba na kusihi pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Ni kwa maana unajua kwamba uko na Mungu, uko peke yako. Sasa utakuwa na hakikisho ya kwamba ukimuomba naye atasikia, na ukimuomba naye atashughulika ni kwa ajili yako, atachukua kule kusumbuka. He will take away the worry from you. Najua wakati unajisumbua, haya ni mambo mawili ambayo hayawezi tembea pamoja, kujisumbua na kuomba. Worries and prayer. You cannot worry and pray at the same time. The aspect of worrying will sabotage the aspect of prayer in you. Ndio maana nasema kwamba furahi katika Mungu. Jua Mungu yuko pamoja nawe na hautajisumbua, lakini yale mambo ambayo yanastahili kuwa yakikusumbua, ujisumbue ndani yake, utampea Mungu. Worry is that being self-centered. Unachukua mateso yako, shida zako na unajiwekea na unaanza kujifanyia hali ya kujipea amani, ya kujipea furaha. Unawaza, unauliza itakuwaje sasa, nitaenda wapi, nani atakayenisaidia? Lakini wakati umejua kwamba Mungu yupo ni kwa sababu yako, you will not take the burden for yourself. You will not take the concerns for yourself, but you will pour them to God. Na wakati kama huu, wakati najua kwamba mateso yamekuwa mengi, watu hawana chakula, hawana pesa ya kulipa nyumba, kazi katika mahala ambako tunafanya kazi zimeathirika sana, lakini badala ya kuchukua mambo hayo na ujiwekee uanze kujisumbua nayo, go and pour them to God. Enda uyamimine kwa Mungu katika hali ya kuomba, katika hali ya kuomba. Ndio maana nasema kwamba usijisumbue, lakini katika kila jambo lolote, anja zetu, anja yako na ijulikane, anja zako na zijulikane na Mungu katika njia ya kuomba na kusali. Mambo mawili ambayo yanajitokeza hapa ni kwamba you pray. Wakati unaomba, unaomba wewe mwenyewe ili ueleze mazito yako, majonzi yako, mateso yako, mahitaji yako kwa Mungu. Wewe mwenyewe unajiombea. Na jambo la pili, the aspect of you pray, your prayers and the petitions, supplications. The aspect of petitions and supplications inaleta jambo lingine ambalo umejiombea, the prayer, you are making the prayer yourself. And the petition is an aspect of people coming together and agreeing and signing. Kama vile tunavyojua wakati katika mbunge zetu watu wanataka kuleta miswada, wanaendanga na wanafanya lobbying. Wakifanya lobbying, they agree and then they list their names, their petitions, and they sign, they agree together. There is this another aspect of unaenda kuomba na uombe peke yako, unatafuta mtu ambaye anaweza kukusaidia kubeba yale mateso, yale mahitaji ambayo yanakusukuma, na unaomba pamoja na yeye. Maandiko yanatuambia kwamba jambo lolote watu wawili ama watatu watakuwa wameafikiana na waombe, naye Mungu atasikia. Na ndio maana Paulo hapa anachukua hilo jambo na kusema kwamba uombe na tuendelee kusaidiana katika hali ya kuomba. We pour our petitions, our supplications to God. Kule kusali, unaleta mtu mwingine pamoja nawe, na mnaelezana mahitaji yenu na mnaomba pamoja mkiwa na imani ya kwamba naye Mungu atawasikia na atatenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo usichukue maisha yako peke yako, mahitaji yako ukiomba, tafuta mtu mwingine wa kusaidiana pamoja nawe wakati kama huu. Agree together and then you pray together, and your need you pour them to God, and God will be there to To minister to you. Ndio maana Paulo anasema kwamba usijisumbue katika kuomba na kusali, haja zetu na zijulikane na Mungu. What will happen? Wakati umemimina mahitaji yako kwa Mungu, now it will be an easy going for you. Ni kwa maana imani yako na shida zako umeziweka kwa Mungu, na hiyo imani yako ambayo umeiweka kwa Mungu itakufanya kwamba itoe shida zako, mahitaji yako, na ujue kwamba God is taking care of that. Then you will have that peace and that harmony in you. You will have nothing to worry about. Hautakuwa na kitu ambacho kitakusumbua, ni kwa maana kile ambacho kilikuwa kikusumbue umpea Mungu. Nini ambacho kinakusumbua? Ni pesa, ni karo ya watoto, hata wenye hujui shule zitafunguliwa lini, chakula watakula nini. Toa, pea Mungu, pata amani yako. Bwana Yesu asifiwe. Ndio uwe na furaha na amani katika mateso. Ni kwa maana wakati umetoa shida zako na umemwekea Mungu, utaacha na maisha yako ya kufurahia ile siku ambayo Mungu amekupa, na furaha yako ataendelea na kuiongezea wakati na ule mwingine, na furaha ya Mungu itakuwa ni sehemu yako. Amani ya Mungu italinda maisha yako. Katika mstari ule wa 7 maandiko yanasema hivi: wakati umetoa shida zako, umemwekea Mungu, umeomba na Mungu amechukua shida zako na yale mambo ambayo yalikuwa yanakusumbua, kuna kile ambacho atakupa, na anasema hivi, atakupa amani. Maandiko yanasema hivi, nayo amani ya Mungu inayopita fahamu zote itailinda mioyo yenu na nia zenu katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe. How good is this? Taking your burdens to the Lord, and God will take the burdens for you. And when he has taken the burden from you, in return, he will give you the peace which will take care of you. Nasema kwamba hii ni amani inayopita fahamu zote za mwanadamu. What kind of a peace is this? Ni amani ya aina gani hii ambayo Mungu atakupa ambayo inapita akili na fahamu na nia zote za mwanadamu? Ni kwa maana amani ya Mungu itakulinda, itakutia nguvu, na yeye mwenyewe atatembea pamoja nawe, and you will have something to smile even when people are thinking that you are supposed to be crying and weeping, but you will be smiling. Utakuwa unacheka, utakuwa unafurahia, ni kwa maana Mungu ametoa shida zako, ametoa yale ambayo yalikuwa yakusumbue, and in place amekupa amani. Na hii amani ambayo imepita akili zote za binadamu na mwanadamu italinda akili zako na nia yako. Kwa hivyo utakuwa na furaha na amani mingi katika Mungu. Si Mungu na akupe wakati kama huu, akupe amani, akupe furaha ambayo imepita akili zote za mwanadamu, na yeye mwenyewe atakulinda. Na wakati huu wa mapito haya ambayo tunayapitia, utakuwa na nguvu mpya, utakuwa na matumaini, utakuwa na hata nguvu za kutia wengine Mungu nguvu zaidi. Si Mungu akusaidie ili shida zako ambazo unapitia, majonzi ambayo unajipitia yasikusumbue, lakini uyapeane kwa Mungu. Enda na wengine pamoja na wewe, na amani ya Mungu ilinde maisha yetu, ilinde maisha yako mahali popote ulipo. And may God be your joy and your peace in these turmoil times. God bless you so much. Allow me that I am going to pray together with you. Baba na Mungu wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, nasema asante ni kwa wakati mwema huu ambao umetupa ili kusikiza neno lako pamoja. Asante ni kwa ajili ya mpendwa huyu. Naomba kwamba na ukambariki. Na wakati ambao unajua kwamba unayapita majonzi, mambo mengi ya kutusumbua ambayo yanaweza sumbua akili zetu na nia zetu na mawazo yetu, lakini unatuambia kana kwamba tusijisumbue, ila na tupeane shida zetu kwako katika hali ya kuomba na kusaidiana katika maombi haya. Naomba katika jina la Yesu Kristo, jambo lote ambalo linamsumbua mpendwa huyu kwa imani na akaimimine kwako, ili amani yako na ikalinde maisha yake katika jina la Yesu Kristo. Naomba kwamba na ukatuinue na ukatulinde, kwa maana wewe ni Mungu mwaminifu, na amani yako na ikalinde maisha yetu. Kwa Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. God bless you so much. Na uwe na wakati mwema na ubarikiwe. Amen.
You are God from beginning to the end. There's no place for argument. You are God all by yourself.